Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Shughuli imeendelea kuwa ngumu sana huko mitaa ya Twiga na Jangwani, kwamba
Tulitegemea. Yaani sisi tulitegemea mwisho wa msimu huu lazima tutakuwa na vita kubwa, na hata engineer anakijua iko. Na sisi wana Yanga tumejiandaa kisaikolojia. Ukiwa na timu nzuri, ukiwa na wachezaji wazuri, ukiwa na wachezaji wenye quality, lazima utegemee vitu kama hivyo, lazima utegemee offers. Sasa ni sisi Young Africans kuamua. Tunataka pesa, tunataka huduma yao. Tukihitaji pesa tunachukua pesa, sisi tunalamba pesa bana.
sikia Mwamba Kagoma kuongeza kandarasi.
Ngoja nikwambie, haya ni maneno maneno. Hakuna mchezaji ambaye atamani kucheza Young Africans. Hakuna hata mmoja. Niletee hata mmoja. Niletee hata mmoja nikwambie. Yule kapteni wao Shabalala Zimbwe Junior leo kesho anatamani kuja kucheza Yanga.
Shabalala wa Simba
Nakwambia mimi wa Simba kapteni wao leo kesho anatamani kukitimba Jangwani.
anaitamani Young Africans Shabalala
Leo kesho hakuna mchezaji atamani kucheza Young African. Shida au kitu kilichopo ni uongozi wetu tuamue. Sasa na sisi tunamwamini Engineer Hersi, tunamwamini Ghalib GSM, tunawaamini akina Ali Kamwe na utendaji mzima akina Arafati, tunawaamini, tunajua kwamba watakachokiamua wao basi kwetu ni sahihi. Walituondolea Gamondi, ikawa tukawa na doubt, baadhi ya watu wakawa na doubt, akaja Ramovic, watu wakaeka dole. Waliondoka watu kibao, aliondoka Nabi, akaja Gamondi ikawa dole. Waliondoka wachezaji kibao, aliondoka Faisal Salum, mchezaji ambaye nampenda sana, namkubali mpaka kesho, namkubali sana.
mpaka hivi sasa,
Mimi ni mtu wa mpira. Faisal Salum mchezaji wa maana sana, lakini wamekuja watu leo hii tunamuimba Pacome, tunamuimba Stephane Aziz Ki, tunamuimba Maxi Mpia Nzengeli, tunamuita Didier Drogba wa Tanzania, wa Afrika, Clement Mzize.
lakini Wanasema kwamba kabla hatujagusia Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki, ni kwamba Simba wanapushi kuipata saini ya Maxi Mpia Nzengeli.
Wale sio Max tu, hata Micheli wataitaka, hata ya Micheli wataitaka, nakwambia.
Yani kwamba
Yani sio sahihi ya Masi, hata Micheli wataitaka sahihi yake. Ngoja nikwambie kitu, hakuna mtu ambaye hatamani wachezaji wa Young Africans. Wewe kwa takataka zile, kwa wacheza singeli wale walikuwepo pale, wewe utamani wachezaji kutoka Young Africans? Tuweke mchezaji mmoja mmoja. Nataja Aziz Ki, wewe utataja Mutale. Nataja Pacome, utataja Chaziawa. Mimi nikitaja Dube, wewe utataja nani?
si Mukwala Dese.
Yule Shelkani. Wewe vipi bwana? Angalia watu wa mpira.
Mukwala ni sawa sana nani wewe?
Si Shelkani yule mfunga vilemba yule? Mpigo za kizamani zile. Mimi ndio maana nakwambia ile timu haina mvuto, haina ubunifu, haina watu ambao creative.
Kumbe Mukwala ni Sherkani.
Yani Sherkani kabisa. Sasa anajifunga au Sandeo, nakumbuka ile picha za Kindi Sandeo anajifunga. Sasa hizo pigo si Tanzania tushazikimbia kitambo sana.
Sawa, tuzungumzie sasa kitechnique ama kiufundi zaidi. Young Africans kama kweli Maxi Mpia Nzengeli mpaka hivi sasa imekuwa ni ngumu sana kuongeza kandarasi. Namna ambavyo Young Africans hivi sasa ilivyo, Young Africans wanahitaji kiasi gani na saini yake na wanaendelea kupushi kiasi gani ili kuweza kumbakisha Maxi Mpia Nzengeli, kuona kwamba anaenda kuongeza kitu gani katika msimu ambao unafuata.
Kwanza ningependa kukuambia kitu kimoja au ningependa kuwaambia Watanzania kitu kimoja. Mchezaji yoyote ambaye unamuona Young Africans ujue Yanga inamuhitaji. Yanga ina sifa moja, kama haikuhitaji inakuondoa. Tumeondoa Baleke, tumeondoa Bangala, tumeondoa wakina nani wale Faisali, tumeitoa kina Juma Shabani, tumeondoa wachezaji wengi wengi sana, hata malejendari wetu akina Ayondani tuliwaondoa. Maana yake nini? Yanga ikikuhitaji utabaki, Yanga tusipokuhitaji tutakuondoa. Kwa hiyo unaowaona wako pale ujue tunawahitaji. Hivyo Maxi Mpia Nzengeli, uongozi wetu sisi wana Yanga, hakuna kitu kizuri kama kupata uongozi smart na makini. Imefikia muda wana Yanga hatuna hofu juu ya maamuzi yanayotolewa na Young Africans. Kwa sababu gani? Tunaamini uongozi wanachokiamua ni sahihi. Kama Max atabaki, anabaki, basi Max anabaki. Kama Max ataondoka, basi ujue tunapata mzigo wa maana na tunaletewa replacement ya kibabe. Yaani Yanga sasa hivi toka mtu ingia mtu. Akibaki mtu anakuja mtu.
Una shaka kwa kuondoka na Max, kwa kuondoka kwa Maxi Mpia Nzengeli?
Mimi sio Maxi Mpia Nzengeli, mimi katika lebo ya Yanga yoyote akiondoka kwangu shega tu, kwa sababu nina uhakika watakuja wa maana.
Sajili.
Lakini Max Nzengeli ni mchezaji wetu mzuri, ni mchezaji ambaye kwanza work rate yake kubwa sana uwanjani. Ni mchezaji ambaye anasaidia kwenye attacking, anasaidia kwenye defensing, anasaidia kwenye eneo la holding, midfielding pale. Unamwona ni mchezaji ambaye ana pulling kubwa uwanjani, energy yake ni kubwa. Hakuna mtu ambaye atamani kuona Max anaendelea kuwa Young Africans. Na sisi kama Yanga tunaamini viongozi wetu basi ikiwauvia watapambana kuhakikisha Max anakuwepo. Kwanza mimi kuna muda na hisi siamini. Mimi kama kitu hajakisema engineer huwa sina imani nacho.
Sawa bwana kuna hili la Stephane Aziz Ki pamoja na Max, pamoja na Mzize.
Yeah, Clement Mzize, Didi Drogba.
Mara kadhaa Wydad Casablanca amekuwa akituma ofa kuhusiana na Mzize, lakini taarifa ambazo zinaeleza mpaka hivi sasa ni kwamba Young Africans wamejibu maombi hayo na kusema kwamba wapo tayari na mazungumzo na Wydad Casablanca kuhusiana na Stephane Aziz Ki pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Ni haswa Young Africans wanataka kuanzisha project mpya kama watauza Stephane Aziz Ki pamoja na Mzize. Baraka,
Mimi kwangu nasema hivi, kwanza napenda kupata data au kuongelea vitu ambavyo vina uhakika. Sawa. Issue ya Mzize na Aziz Ki kutakiwa au pengine Yanga kutoa go ahead ya watu kuja mezani, kwanza sijaiona na sina uhakika nayo kwa sababu engineer hajasema wala Ally Kamwe hajasema.
taarifa zinaanza mitandaoni.
Kama taarifa zinaanza mitandaoni, basi zitakavyokuwa rasmi mimi nitakuwa na cha kuongea. Lakini kwa sasa ningependa kuonesha umuhimu wa Stephane Aziz Ki na umuhimu wa Clement Mzize. Stephane Aziz Ki ni mchezaji wetu muhimu sana, ni magic moment player. Sio, umeelewa? Ni mchezaji wa nyakati kubwa, sawa, wa matukio makubwa. Ni mchezaji ambaye tunamhitaji, ni mchezaji ambaye tunamkubali, ni mchezaji ambaye tunaamini katika safu yetu ya ushambuliaji, ni mchezaji mwenye impact kubwa na umuhimu mkubwa sana. Ukija kwa Clement Mzize, ni kijana mdogo, mwenye umri mdogo, mwenye uchu wa mafanikio, mwenye hari ya kupambana, ambaye tunaamini anatamani kufika mbali zaidi ya alipo. Sijui unaelewa. Kwa hiyo kwa Clement Mzize kama mzawa, mimi ikitokea tunapata ofa kubwa na ambayo itakuwa nzuri kwake Clement Mzize, off he go.
Aondoke.
Yani mimi nitakuwa namtakia kila jema kwa sababu ametutendea vizuri, anatutendea vizuri, na ikitokea anapata ofa ambayo ni nzuri, viongozi wangu wakaona kwamba tunaweza kupata replacement yake, tunaweza kupata mtu mbadala wake, basi mimi namtakia kila laheri kwa sababu Clement ni bado kijana mdogo, ile ni tunu ya Tanzania. Ashumu Clement anageuka kuwa Samatta wa Tanzania. Yanga tutajivunia.
Na taswira hiyo inaonekana.
Na taswira hiyo inaonekana, unamuona kitu anacho, lakini sio kwa timu hizi wauza mboga.
Kuna timu wauza uza mboga.
Hizi Waarabu mchwala, hapana, hatuwezi kumtoa.
Kuna timu wauza uza mboga.
Wauza mboga wanajulikana. Wauza mboga wanajulikana. Huwezi kumpeleka Clement Mzize tunu kama ile, mchezaji mkubwa kama yule, akaende kuungana na wachezaji wa grade C.
Ni kama Young Africans watafanikiwa kuifanya mauzo ya Mzize pamoja kama na Maxi Mpia Nzengeli na Stephane Aziz Ki.
C.
Ni wazi kwamba Young Africans kuna project mpya ambayo wanataka kuianzisha.
Yanga tunaamini kwenye process. Tupo na mtu ambaye anaamini sana kwenye process, aamini katika vitu vya kukurupuka. Kwa hiyo ikitokea Aziz Ki, ikitokea Clement Mzize anaondoka Yanga, sawa, japokuwa hatuna taarifa kamili ya hiyo. Ikitokea anaondoka, ujue tayari tuna njia mbadala ya kufanya. Yanga hatufanyi kitu kabla ya kuandaa kitu, sawa. Ukiona tunawaruhusu wale, ujue kuna watu wanakuja kureplace nafasi zao. Kwa sababu gani? Mimi naomba niwaambie Watanzania kitu kimoja. Mpira ulivyo, mpira wa kisasa ulivyo, mpira ni biashara, sawa. Inapotokea unataka kufanya biashara, fanya biashara, sawa, kwa sababu kuna wachezaji wanatakiwa walipwe, kuna wachezaji wanatakiwa tusajili. Kukaa na mchezaji muda mwingi, miaka mingi haisaidii. Kuna muda mchezaji inakuwa umdai kwenye klabu hiyo. Hebu ashumu inakujengea nini? Inapunguza hata hari ya mchezaji.
Mbona Shabalala kakaa sana pale na Kapombe katika kikosi cha wekundu?
Uone kama tatizo hilo? Uone kama tatizo hilo? Wewe tatizo ulioni hapo? Hata wachezaji wadogo wanaokuja kwenye zile namba wanashindwa kukua na confidence ya kucheza.
Shabalala na Kapombe kukaa kwa muda mrefu Simba.
Tatizo kubwa sana, na nimekuwa nikiliongelea muda mrefu sana. Ndugu zetu, watani wetu, kuna muda muachie. Benzema alichukua Ballon d'Or na Madrid walimuondoa. Kwa sababu gani? Amekaa muda mrefu, ametupa kila kitu. Kwa nini tusimuache? Sime kung'ang'ania wachezaji, mwisho wa siku wanakuwa hawana cha kukipambania. Hata akizingua huwezi kumfanya chochote, kashafanya makubwa kwako.
Baraka, tumalizie na hili la mwekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Tabora United ama Tabora United dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni haki mzigo ambao umewafikia Tabora mezani ni donge nono sana, ama ni mzigo mkubwa sana. Unaweza kusema ni mzigo ambao Tabora kwa hali yoyote wanatakiwa kumteketeza mnyama katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora. Baraka.
Mimi kila siku napenda kuzungumzia mpira, sawa? Napenda kuzungumzia mpira. Simba ni kubwa, Yanga ni kubwa. Tena sio kubwa kidogo, kubwa sana kwa ligi yetu ya ndani. Unapomzungumzia Tabora unazungumzia timu ndogo. Ni timu yenye quality ndogo sana. Mimi namshangaa yule msemaji wao yule dada, anajitapa, anaongea sana.
Baraka unamshangaa?
Namshangaa msemaji wao yule dada yule anaitwa nani?
Christina Mwagala.
Christina Mwagala. Yule hata wakikaa na mimi hawezi kubato na mimi. Hata mimi nikikaa naye mezani hawezi kubato na mimi. Lakini anaikosea heshima Simba, anaikosea heshima Yanga.
Bwana, unataka kusema kwamba Christina Mwagala anaikosea?
Anaikosea heshima Simba, anaikosea heshima Yanga. Kwa sababu gani? Yeye ni kijana mdogo, inabidi ajifunze kwetu. Kumuotea Yanga sio kama atamuotea na Simba. Ikitokea Simba hiyo ni ndolute tu, kama ilivyokuwa ndolute kumfunga Yanga. Sijui umeelewa. Mimi ninachokiona hakuna atakachoenda kukipata kwa Simba. Sijui umeelewa. Lakini mimi nazungumzia mpira una matokeo mengi. Sawa? Yeye anaamini kama vile anaenda kumfunga Simba. Simba ni timu kubwa. Simba ni timu ambayo hadhi yake kukompitiani Yanga, Azam na huko kimataifa. Wewe unajifunia kwa kipi? Kumfunga Yanga ndo uamini utaenda kumfunga na Simba? Mpira haupo.
Performance ya Tabora United inatia mashaka sana kwenye mchezo huu.
Inawezekana wakawa na performance nzuri, lakini pia Simba hajakaa na yeye pia na progress nzuri kwa sasa hivi. Kwa hiyo mimi naamini mechi itaenda kuwa nzuri. Mimi naamini kama mnyama atahitaji kupata point, atachukua point.
Kwa hiyo huenda Christina Mwagala akamdomo kikamponza.
Akamdomo katampoza. Mimi sioni atakapoweza yule akahangaike na wenzake Korovu Shooting Dodoma wapi, hao ndio wenzao kucheza nao. Kwa Simba na Yanga inabidi utunze maneno. Simba na Yanga hatuachiene wenyewe kwa wenyewe, tutambiane.
Huenda
Ila kutoka mtu chini huku bado hajafikia leo.
mzigo ambao umewafikia Tabora mezani ni mzigo ambao kwa hali yoyote watataka kumteketeza mnyama.
Blazo, je, kuona mtu kapewa pesa na anairudisha kazi inamshinda? Inatokea, unaweza ukapewa pesa lakini quality yako haifuzu, haiwezi kupambana. Hiyo inatokea mara kibao tu. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi siwezi kuamini kwamba Simba atafungwa na Tabora kwa sababu ya pesa. Mimi naamini kama itatokea anafungwa basi anafungwa kwa sababu za kimpira, ni mchezo, lakini sio kwa sababu ya pesa. Hata utangaze dau kiasi gani, kama una quality, una wachezaji wenye hadhi ya kuweza kucompete na wachezaji wenzake ambao wanacheza nao, huwezi kupata matokeo.
Hiyo ni nafasi ya Tabora kumteketeza mnyama.
Mimi binafsi yangu sioni. Mimi naona ni mnyama niachieni mwenyewe. Yaani huku mwacheni. Niachieni mwenyewe. Sina mechi naye ya marudio. Mnyama hata msiwe na shaka naye. Atakuja geto. Atakuja geto. Yaani mnyama yeye hata msihangaike naye, muacheni ashinde penalti zake we. Magoli yake dakika 89, magoli yake dakika 95, afunge we. Mwisho wa siku atakutana na mimi. Tutaoneshana kati ya Simba sawa na Young Africans, nani mtawala wa mbuga?
Mnaanza mechi yenu na Kagera. Mnaanza mechi yenu na Kagera Sugar.
Kati ya kijani na njano na Simba, nani mtawala wa mbuga? Tutajua kati ya Simba na majani yapi mengi mbugani, tutajua.
Mnaanza mechi yenu na Kagera Sugar. Kagera ambao walimsumbua sana Baraka.
Amenisumbua lakini amekula 2-1, si umeelewa? Hii inaenda kwenye mechi ya pili ambapo Yanga amekanyagwa mkia na makali.
Atakuwa nyumbani.
Yanga ana uchu. Unadhani nini kinaenda kumtokea? Hakuna kitu kingine zaidi ya kupata alama tatu. Yanga sasa hivi tuna focus kuangalia tunashindana vipi na mtani wetu. Tunamfikiaje mtani wetu? Mtani ashinde za kwake, nishinde za kwangu, mechi yetu ikaamue hatima yetu. Hakuna mtu ataweza kutuingilia hapa katikati. Kwa ligi hii ya Tanzania, Simba na Yanga watabaki kuwa majiant siku zote.
Christina Mwagala hana chochote mbele ya Simba.
Ana chochote mbele ya Simba, bora hata Azam FC waongee kidogo, anaweza kubato.
Christina Mwagala nguvu anaipata wapi?
Mimi nashangaa yule dada, unajua hizo ni sifa za wakina dada siku zote. Ni watu wa kuongea sana, ila kamdomo katamponza.
Christina Mwagala
Kamdomo katamponza. Yaani Simba wa kumuongelea ni Yanga.
alikuwa mjini lakini wiki yote kuzungumza kuhusiana na Tabora United.
Unaweza ukawa mjini lakini ukafanya media tour, lakini kumbe kazi yako ilikuja mjini kukusanya vijola Kariakoo.
Unaweza ukaja mjini.
Kukusanya vijola Kariakoo. Na hisi alikuja kukusanya vijola Kariakoo.
Christina Mwagala alikuja mjini.
Amekuja mjini kukusanya vijola Kariakoo, ila sio kutafuta mbinu za kuifunga Simba au Yanga. Hawezi.
Shukrani sana.
Alipata bahati kwa Young Africans, siamini kama kwa mnyama anaweza kupata hizo point. Mnyama niachieni mwenyewe.
Shukrani sana.
Mimi sitaki mtu amuingilie jamani, mai wangu niachieni mwenyewe.
Shukrani sana ndugu yangu Baraka.
Ase, narudia. Nataka kuongelea hiki kitu. Shabiki alindwe. Shabiki apewe uhuru wa kuongea. Shabiki aache aongelee mpira, asipangiwe cha kuongea. Tuko kwa maslahi ya nchi yetu, tupo kwa maslahi ya ligi yetu, tupo kwa maslahi ya taifa letu. Mashabiki tuacheni tuongee, watu wa mpira waacheni waongee. Sawa? Mashabiki mwiko kupigwa, mashabiki mwiko kusemewa vibaya.
Kuna watu wanapigwa Baraka.
Mimi kwa kitu nakipinga sana, ni mtu namba moja napinga iko kitu.
Kuna watu wanapigwa.
Kwa nini unampiga shabiki? Mwachie mtu aongee. Mwachie mtu aongee, anaongea kwa maslahi ya ligi yetu. Sisi bila kuongea wazani ligi ingefika nafasi ya 4. Kila mtu ana mchango, waandishi wa habari wana mchango, mashabiki wana mchango, viongozi wana mchango, wachezaji wana mchango, uongozi wa ligi una mchango, Mama Samia Suluhu ana mchango, kila mtu ana mchango kwa nafasi yake. Kwa nini mnamkataza shabiki? Kwa nini unampiga shabiki?
Kwa ina maana wale makomando wa Young Africans alikosea kabisa
Wamekosea na yani kitendo kile na kilaani, na sijawahi kukikubali hata siku moja. Na kwanza siamini kama ni makomando wa Young Africans. Yanga kama Yanga Siamini kama wanaweza kuwa na watu wa kipumbavu namna hiyo.
Wanasema Young Africans ndio tabia yao.
Sio tabia yetu, kwa sababu hata wao waliwapiga watu, kama mnakumbuka Benjamin Mkapa, waliwapiga watu na kungoa vitu, walimpiga shabiki wa Young Africans. Si umeelewa? Hivyo vitu vinatokea kwa Simba na Yanga, lakini sio vitu sahihi, havitakiwi, vinatakiwa vivunjwe. Sisi ni watani, sio maadui.
Uhuru wa kuongea ni kila mtu.
Uhuru wa kuongea ni kila mtu, sisi ni watani, sisi ni maadui. Nini ndio maana kwenye peji yangu Baraka Yanga pale natukanwa, nasifiwa, lakini natulia. Naamini ni uhuru wa kwake kuongea. Kama ameona kunitukana ndio kheri yake, basi acha atukane. Kama kunisifia anaona ni kheri yake, basi anisifie, asante. Lakini huwezi kumpangia mtu cha kuongea. Kikubwa azingatie maadili ya nchi yetu na maadili ya habari.
Shukrani sana Baraka.
Asante sana.